Kwa sababu gani? Yaani simu hii hapa hii haina network, haina nini, haina ni WhatsApp wala nini. Wakati mimi nilikuwa nataka kusapuka hapa, nataka ni Facebook hapa, lakini wao wameniuzia simu isiyoeleweka eleweka kabisa. Hao si wameniibia. Wewe waache, nitawarudishia simu yao. Sasa mimi nataka kusapuka. Nataka Facebook. Umeona? Umeona? Sasa wao hawanini hawanini?
Ah, kaka.
Dogo. Wewe umeniita kaka, mimi nakuita dogo. Jambo. Naona unacheza mpira.
Jambo. Eh, bwana ah. Bwana, si unajua tena ile?
Alafu viatu leo umetembelea maji.
Kichuya.
Yaani mimi nakununulia viatu vya ngozi, wewe unachezea maji.
Hamna kaka.
Umeona?
Ah, sio hivyo kaka.
Eh?
Unajua ukifika hapo mtaa pili hapo unaiona ile.
Na wewe ukadumbukia tena.
Sio kudumbukia.
Unakuwa kama kambale tena. Eh?
Ah, Mungu. Talalalala. Kila siku furaha kwangu waziishi. Ni mtu wa kubukua kila siku. Palalalala. Jione mwenyewe. Uone mimi noma palalalala.
Inabidi hiyo furaha tuendane furaha hizo. Na wewe useme talala lala na mimi nakuambia pa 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 pa. Pumbavu mmoja wewe. Alafu mtoto kama mdogo wangu kama nimesingiziwa. Haya maajabu. Huyu katumia information gani mpaka kapata majibu? Wewe njoo njoo njoo. Njoo bwana. Mama yangu mzazi. 55 mara moja sawa sawa Yesu. Yaani Yesu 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 Yesu. Haya majibu yamefanana kwa sababu gani?
Kaka, mimi nimefaulu majibu na ndo hayo. Ona. Kaka leka shaanza. Au unasemaje? Hebu sema, unasemaje?
Nimekuulizaje? Huu mtihani wa nini? Si wa hisabati huu?
Huo hisabati ndio.
Yaani wewe unaniona kipofu kabisa, sijui kusoma hapa eh. Wewe nataka nikuulize na unijibu vizuri. Umetumia information gani the head kupata jibu Yesu?
Sikiza nikwambie kaka. Kama unataka kujua njia ambayo nimeitumia, umesema nini vile?
Information gani umetumia hapa?
Information. Information ambayo nimeitumia.
Umetumia information gani? Umetumia capital gani? Yani mimi Kiingereza hapa kimo. Umetumia information gani mpaka ukapata jibu Yesu Yesu?
Information ambayo nimeipitia mimi, maana nikikwambia njia, nitakwambia nimetokea hii.
Ndiyo. Sawa?
Lakini sio njia.
Information.
Information it is my head.
Ndiyo.
Nimejaza Yesu kwa sababu information niliyoitumia, unakumbuka juzi kwa juma ngapi?
Juzi ilikuwa kama Jumapili vile.
Ni Jumapili jibu. Tulienda wapi?
Kanisani.
Ah. Hivi unakumbuka padri alisemaje kanisani?
Hebu nikumbushe.
Padri alisema hivi, ukimtegemea Yesu kwa kila jambo utafaulu. Yaani Yesu ndo jibu wa kila jambo.
Alisema hilo. Yesu ndio jibu la kila jambo.
Sasa basi, na ndio maana mimi kwenye mtihani wangu majibu yangu yote nikajaza Yesu.
Na kusikiliza?
Simuona vizuri? Ndio unielewe hivyo. Kama ukiwa daktari unataka kufanya upasuaji, unamtaja nani? Yesu.
Kwa hiyo yani wewe hapa ukaona kwamba wewe jibu lako ni Yesu hapa. Jibu lako ni Yesu.
Ndio.
Mchenzi mkubwa mimi leo.
Kaka, jamani!
Wewe mimi leo.
Kaka, huku kaka, something about is here.
Wewe jibu lako ni Yesu wewe. Mchenzi mkubwa wewe. Nakuuliza hivi, jibu lako ni Yesu.
No question. Kaka.
Yesu, wewe jibu lako ni Yesu mchenzi.
Kaka sasa.
Wewe jibu lako ni Yesu. Mchenzi wewe. Wewe nakuuliza jibu lako ni Yesu wewe yani.